Daz Baba nishakuwa mtu mzima mi, sasa nahitaji mrembo wa kuishi nami, kuzaa na kulea watoto nami, kwenye shida na raha vumilie nami.
Kuishi nami, watoto nami, ndiye nami. Karibu sana kwenye Bongo Project siku hii ya leo, na tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa uzima na afya tele kama hivi tena tumeweza kukutana mimi na wewe. Mimi naitwa Bavuga JR. Kumbuka tunaweza kutupata kupitia mitandao yetu yote ya kijamii, Instagram, Twitter ama X, watu wa Snap kule, lakini pia TikTok pia mnaweza mkatupata kwa jina moja tu la Bongo_project, ndio. Lakini hapo mjini YouTube pia tunapatikana kwa jina hilo hilo la Bongo Project. Na unaweza kutuambia maoni yako ni nini juu ya kipindi chetu na video nyingi ambazo tumeweza kuzifanya katika vipindi ambavyo vimekwisha pita hapo awali. Lakini pia unaweza kutuambia katika vipindi vijavyo, basi ungependa ama ungetaka kumwona nani kwenye meza Bongo Project, na ulikuwa na maswali gani ya kumuuliza ili uweze kumfahamu vizuri huko uliko. Lakini pia subscribe, like, ili tuweze kwenda sambamba. Karibu sana brother.
Alright. Daz Baba nishakuwa mtu mzima mi, sasa nahitaji mrembo wa kuishi nami, kuzaa na kulea watoto nami, kwenye shida na raha vumilie nami.
Kuishi nami, watoto nami, ndiye nami,
Fikra za ajabu, kiburi pamoja na zogo, nilionekana nazo tangu nikiwa mdogo, michezo ya hatari pamoja na dhuluma, kiburi kwa kubwa zangu waliponituma, ndipo wazazi wangu walikaa chini wakafikiri, japokuwa mimi mkubwa nianze skuli.
mazogo mdogo na dhuluma waliponituma fikiri anze skuli
Ndipo nilipoanza la kwanza mpaka la pili, ambapo kama lina jeuri vikawa vimeshamili, kasogea sogea mpaka darasa la tatu.
kamili. Oh,
Aireja aireja aire Rastaman, hizi ni salamu zetu kutoka zamani. Yeah man, Daz Baba, Daz Mwalimu, Tanzaniano, daznundaz. Yeah, what up?
yes, poa sana brother.
Amani na upendo kabisa.
Kashajitambulisha jamani, simshamjua ni Daz Baba sasa, kwani mpaka tumtaje? Mwite David Jacob Nyika ameshuka leo kwenye meza ya Bongo Project na tunapiga naye story hapa.
Yeah man,
Brother, karibu sana.
asante sana.
Kwanza tumefurahi kuweza kuitikia wito na tunashukuru kwa kutuheshimisha kuweza kufika na kuungana na sisi wadogo zako katika hizi harakati za muziki tunazozifanya.
Yeah. Yeah, tunamshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu Mungu ndo anamwezesha kwa kila kitu.
Safi.
Yeah. Sababu
Nimesikia ulikuwa unapiga mashow show huko wapi, alafu tuambii wala nini.
ilikuwa Morogoro. Nilikuwa na Morogoro na wanangu kina Mandojo, Domokaya, Afande Sele, King Sele, Simba Zee, Inspector Harun Babu, mwanangu wa kitambo toka niko mdogo sana.
Simba Zee. Ulikuwa naye pia.
Rafiki yangu, tulikuwa Morogoro huko. Sehemu moja ya kuna Tropi Lounge pale tulikuwa tunafanya mambo kidogo ya kuhimiza burudani na nini.
Hongera sana.
Kwa hiyo kulikucha, nafurahi, big up sana kwa watu wa Morogoro na watu wote wanaosikiza Bongo Project sasa.
Safi sana. Tunafurahi sana. Tunashukuru sana na tunafurahi kuona bado tunaendelea kukitumikia kiwanda cha muziki wa Bongo Flava.
Ya muziki sio kusema ngumi au mpira kwamba utastaafu.
Usoka.
Muziki mpaka uzeeni unaweza unafanya.
Yeah.
Kwa ndio maana unaona muziki ni career ya kudumu. Kwa hiyo naweza kusema hivyo kwa vijana ambao wanafanya music waelewe kitu kama hicho, wawe serious na kujua kwamba hichi ni kitu tukitengeneza kimekuwa serious, basi tuweze kufanya serious tunaofanya.
Sawa sawa. Sawa. Tuachane na Daz Baba yule wa Tanzaniano, tuachane na Daz Baba wa daznundaz. Tuende na Daz Baba huyu ambaye tuko nayo leo. Project gani ambayo iko mtaani kwa sasa?
Yeah. Kwa mpaka sasa hivi nafikiri project ambayo iko mtaani ni album ambayo nilirekodi mara ya mwisho, ilikuwa inaitwa Karibuni Tanzania.
Karibuni Tanzania.
Yeah, nilikuwa nahimiza mambo ya utalii kwa sababu nchi yetu tumejaliwa neema, tumejaliwa mlima Kilimanjaro, tumejaliwa mbuga kama Ngere, nani Ngorongoro, Tarangire, ukiangalia Mikumi, au sio, Ruaha National Park, mbuga nyingi tumejaliwa na vitu vingi, madini kama Tanzanite ambayo inawakilisha tu nchi yetu Tanzania.
Morogoro. Sawa sawa. Na mahifadhi ya kutosha yani.
Kwa hiyo nikaamua kuimba ya album niipe jina la Karibuni Tanzania kwa sababu nyimbo nyingi zilikuwa zinazungumzia sana maudhui ya Kiafrika na hususan katika nyanja hizo nilizozungumzia, kuna mali, kuna nini na nini.
Yes, yes.
Kwa hiyo karibuni tuweze kupata pesa za kigeni, tuweze kuendeleza nchi yetu.
Nchi yetu isonge.
Yeah. Kwa hiyo nilikuwa nahimiza utalii, albamu yangu ya mwisho.
Kwa hiyo turudi kwenye, yani ulichokifanya ni katika kumuunga mkono pia Rais wa Jamhuri na wote katika ile kazi Iendelee sasa na unaendeleza jahazi hilo.
Rais wetu Mama Samia Suluhu. Jamaa, na mimi ni idea kwamba nilifikiria hivyo, na ilivyokuja kusikia hizo project za Mama Samia amefanya kitu kama hicho, nilizidi kushukuru Mungu kwa sababu kwa wanamuziki tukawa hatujafanya kitu kama hicho, kusifia utalii wetu na nini.
Mm. Mm. Sawa sawa. Kwa njia hiyo. Mm.
Wanamuziki sisi tulizungumzia katika kizazi chetu sisi, wengi tulikuwa tumebase katika mambo mengine.
Sasa.
Kwa hiyo hicho kitu mimi niliona uzalendo kwanza, hata kuisifia nchi yangu na kitu fulani na kitu fulani, jambo muhimu. Na big up sana kwa Mama Samia, amefanya kitu kikubwa, nchi yetu inajulikana sasa mbali kwa utalii.
Mm. Sawa sawa. Vipi kwenye hiyo album una jumla track ngapi?
Track zipo 10.
Unaweza kazi outline.
Ya, kuna Karibuni Tanzania, Sogea Pale, kuna unaweza kuzungumzia jela, sababu kuna waharibifu, watu wanafanya uharibifu.
Mm. Mm.
Niko na Juma Nature humo wanazungumzia, wao kuzungumzia nyingine, niko na Mankonka, sauti zetu zinavuka mipaka, kwamba nazungumzia muziki Kiswahili sasa hivi kinaweza kinafika mbali, watu wanatumia Kiswahili Marekani, wanatumia Kiswahili.
Okay. Mm. Inaenda.
Kwa mfano ukisikia katika hata nyimbo za Damian Marley, unaweza kusikia kwambia habari gani, Nasi anajibu nzuri sana, anasema let's switch the language and we go to Ghana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anaongea Kiswahili, kwa hiyo Kiswahili chetu kimekuwa, kwa hiyo I'm proud of it.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna nyimbo nyingi kama kwa nini ubake, pia nikaangalia upande wa pili katika jamii yangu, unajua kuna matatizo mengi yanakuwa yanatokea kila siku, kwa sababu mimi muziki wangu umebase katika, mtu anayemsikiza Daz Baba ajue kabisa muziki umebase katika entertainment, burudisha, education na naweza kusema uniting ya umma pia kitu kama hicho.
Sawa sawa. Mm. Okay. Yes. Ni shule pia. Mm. Na kuna kurudisha pamoja.
Yeah, kurudisha pamoja.
Okay.
Kwa mfano kama unakuta kuna ubakaji, watoto wanabakwa, yeah, unakuta vitendo vile sio tofauti na kibinadamu na haki za binadamu na hata kiutu, tunazungumzia hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimezungumzia vitu vingi katika kila nyimbo, ukisikiliza, ukipata kuipata albamu yangu iko Boomplay sasa hivi, ukipata kuipata unaweza ukasikiliza vingi.
Sawa. Mm. Mm.
Siwezi kumalizia kuchambua kila kitu. Vizuri usikilize album ya Karibuni Tanzania, download Boomplay.
Sawa sawa. Kwenye hiyo hiyo album naomba tuanzie hapo.
Yeah man.
Pengine unafahamu kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu alianzisha Royal Tour kwa ajili ya kutangaza vivutio vya nchi yetu. Pengine katika hii album ambayo umeifanya ina nyimbo nyingi ambazo zinaitangaza nchi pia.
Yeah.
Labda ushawahi kufanya jitihada za kuonana na wizara husika na kuona namna gani zile nyimbo ambazo umeimba kwa ajili ya masuala ya vivutio vya nchi zinaweza kutumika katika kutangaza utalii kwenye sehemu tofauti tofauti, na mkaweza kuongea. Ni biashara fulani ambayo inakupa wewe faida moja kwa moja, lakini pia taifa inanufaika nalo, kwa sababu tunaweza tukawa tunahangaika na nyimbo nyingi pengine za kusifia mbuga zetu ama hifadhi ama vivutio vyovyote, kumbe wewe uko navyo. Pengine ushafanya huo mchakato.
Yeah, nyimbo ya Karibuni Tanzania inazungumzia kwamba kwambia karibuni wote nchini Tanzania, kwetu kuna vitu vizuri vya kuvutia, taifa najenga mwenyewe Mtanzania, uhuru na amani mimi bado napigania.
Mm.
Yaani kwamba nazungumzia kwamba hivi vitu bado vipo na mimi bado nitazidi kuviwakilisha, kuwakilisha nchi yangu. Kwa hiyo nimeweza kutengeneza nyimbo ya Karibuni Tanzania kuhimiza utalii kama rais anavyofanya, ni Royal Tour kuhimiza zaidi.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba wizara husika na husika labda na utalii waweze kutumia hizo nyimbo, kwa sababu mtu aliyeweza kusupport mpaka hata promotion ya hiyo nyimbo naweza kusema ni alikuwa ni naibu waziri Juliana Shonza, ndio aliweza enzi zake, ndio aliweza kuchukua ile kupeleka TBC wapi safari nini, ikawa hivyo.
Mm. Okay. Enzi zake. Yeah. Mm. Okay. So, labda mkamake sasa deal ya kusema bwana, hizi nyimbo ambazo zinahusu masuala ya vivutio.
Yeah. Nahitaji kufanya kama hivyo, lakini watu wa kuonana nao sijajua ni watu gani.
Let move up brother. Mm. Haujafika Wizara ya Utalii labda.
Nilishawahi kufika, lakini appointment sijabahatika kukutana nao.
Mm. Kila kukicha brother ni appointment. Sababu toka unavyomsema Shonza,
Ukishapangwa, kwa sababu mimi nilienda mara mbili.
enzi za Shonza mpaka leo.
Yeah, sikuenda tena mpaka leo.
Kwa nini tumekatia tamaa?
No, yeah. Unajua bado I still knock some more, lakini kwa muda ule niligonga niligonga tu nikawa nimetembea kidogo.
Hii ni kamera yako hii. Hii ni kamera yako hii. Unaweza ukaiambia wizara na wahusika wote kupitia kamera hiyo.
Yeah. Yeah, mimi nilikuwa naomba watu wa Wizara ya Utalii na Maliasili kwa ujumla, au sio? Hazina tuseme kwa ujumla, ni kwamba kuna nyimbo nimefanya Inasifia taifa langu. Kwa hiyo ni nyimbo huru kutumika kwa Tanzania kusifia nchi yetu katika mambo ya kuhimiza utalii.
Waombe kutane nao make deal.
Nilichokuwa naomba labda kwenye ofisi zenu tunaweza tukaonana, nije tuweze kuzungumza kama kwenye matamasha yote ya kuhimiza utalii nchini kwetu, labda unavyosema tourism na nini katika nchi yetu, nihusike kama balozi, au sio?
Safi. Brother amefikisha ombi lake kutokana na kipaji alichonacho.
Yeah man.
Hope tunaweza tukafanikisha hilo pia. Sisi kama Bongo Project tumelibeba swala lake na kulifikisha sehemu husika.
Yeah.
Kwa hiyo tutaliacha kwa wahusika wadili nalo.
Yeah man.
Turudi kwenye muziki wetu na maisha mengine pia.
Nashukuru sana. Yeah man.
Turudi miaka yetu sasa ya nyuma kidogo.
Yeah.
Daz Baba akazaliwa lini?
Stone Age au?
Daz Baba akazaliwa lini na wapi?
Ah. Kwa hiyo kusema wapi sitojua.
Hukuwepo.
Ila nitakwambia tu lini. Ambayo lini yenyewe mwaka sitoutaja.
Okay.
Nitakutajia tarehe 24 mwezi wa 12 mimi ndo nimezaliwa.
Amezaliwa kipindi hicho, okay.
Yeah. Temeke ndio makazi niliko kujikuta na kuwa nipo Temeke.
Sawa.
Kwa hiyo nimekulia mitaa Temeke na hata hospitali nilikuwa napata huduma ni Temeke. Kwa hiyo nilizaliwa Temeke, huenda mimi sikuwepo. Anajua hiyo ni babangu na mamangu.
Sawa, yeah.
Je, kwa hiyo mimi nimekulia Temeke, nimezaliwa naweza kusema hivyo Temeke, nimekulia Temeke.
Jambo jema.
Ya maisha yangu yamekuwa Temeke.
Kwa ujumla. Okay.
Yalianzia Temeke.
Safi. Tunarudi kwenye masuala ya makuzi, elimu.
Elimu shule ya msingi, mimi sikusoma chekechea. Ya, hizo sijui chekechea, sijui vidudu, sijui walikuwa wanaita au nini. Hapana, mimi nilisoma tu darasa la kwanza kwa 91, niko zangu shule ya msingi Madenge, Temeke pale pale.
Kwanza moja kwa moja. Temeke.
Yeah. Kwa hiyo nilikuwa, kwa sababu unajua zamani sisi tumekaa Mikoroshini, tumeanza kukaa Mikoroshini. Tumekaa sana Mikoroshini miaka ya zamani hapo, tukaja tukahamia tena maduka mawili. Kwa hiyo ni mazingira ya Temeke hiyo hiyo. Kwa hiyo nimesoma pale darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Nimemaliza hapo 97, nimemaliza hapo shule ya msingi Madenge.
Sasa.
Nimemaliza hapo nikaingia Jitegemee. Ndio nikaanza form 1, hapo nimesoma mpaka form 4. 5 na 6 nikasoma Makongo. Ndio elimu yangu ya A level na level ikawa Baada ya Makongo nikaenda British Council.
Baada ya Makongo.
Nikasoma mambo ya ujasiriamali. Kulikuwa kuna kozi zimetokeza pale, tunafanya kama mitihani watu tofauti wengi, afu mnapata nafasi, wale mnaochaguliwa mnaofaulu mnafundishwa zile kozi. Kwa hiyo nilipata nafasi hiyo, nashukuru sana British Council wamenisponsor, nikaweza kusoma vizuri ujasiriamali, nikaelewa.
No.
Imenisaidia mpaka leo. Baada ya hapo nikatoka nikaingia Bagamoyo, chuo cha sanaa TASUBA pale, taasisi ya sanaa.
Oh. Sasa.
Kwa pale nilisoma sound design. Kwa hiyo by profession mimi sound engineer and sound designer.
Sound design. Kwa hiyo ukikaa kwenye masaundi bro,
Kidogo naelewa vitu, huwezi kunidanganya danganya.
moja moja mpaka mwisho, ukisema naanza kuseti hii sound inatulia hii.
Ninavyoweza mimi nilivyoelekezwa navyojua.
Vijana wangu wanahangaika na umetulia tu brother kwa. Wewe ni wa kutufanyia hivi wewe?
Ah, hizi usikalie viti vya watu. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nikienda studio, yani siwezi kuambia eti China, yani nikamwambia producer wangu kwamba hivi hivi, hapana, najua sana, hapana.
Eh.
Kusoma sio kujifanya unajua sana, unaelewa? Kusoma ni kusoma tu, hicho kitu umekisoma ni cha kwako.
Sawa.
Watu wanajua professional kwa hivi na hivi hivyo. Lakini sio kuwaona wengine hata hawajui, wewe ndio unajua sana, hiyo si nzuri.
Kuweka vitu vingine wanajua. Okay.
Yeah.
Poa sana brother.
Kwa hiyo upande wangu wa elimu uko hivyo. Yeah, academic uko hivyo.
Fresh. Elimu ipo hiyo, tasuba inatosha bana. Tunasonga. Si maisha yanaenda.
Maisha ya kila siku ni yale yale, usema kikubwa tunamuomba Mungu azidishie uzima.
Sio. Turudi kwenye swala la muziki sasa.
Yeah.
Ilikuwaje ukaanza kufanya muziki?
Ah, yaani mimi muziki naweza kusema sijui ni hisia tu ambazo nimekuwa nazo nikiwa mdogo, kwa sababu kumbuka niko darasa la 3 la 4 hivi nikitembea nikiwa kutana na wanangu rafiki zangu wakina Waziri hao Inspector na GWM hao wakina D Chief na wafuata kwao nani, sababu mimi nilikuwa na kama duka mawili, kwa hiyo ikawa rahisi kuibuka taifa hapa kwa washikaji zangu GWM kina Blaza KR, mablaza zangu wale.
Yes. Nje kule, nyuma kule taifa.
Kwa hiyo nikienda kule da Blaza vipi, mimi naangalia na nikiangalia kina Tupac wanavyochana kina nani huko, mimi sielewi kitu, yani kwamba naona na hii michano mbona sisi tunafanya, inawezekana hivi na hivi. Yani ni hisia ambazo mtu nimetoka nazo
Mm.
kwenye damu, kwenye mwili wangu, tumekuta napenda hicho kitu kama fani yangu. Naweza kusema hivyo, siwezi kusema kwamba ati ni kwa sababu ya mtu fulani ndio nifanya nifanye. Mimi mwenyewe tu kusikiliza muziki mara nyingi na kupenda wale wasanii wa nje wengi walivyokuwa wanafanya, ikanifanya nifanye music.
Okay. Mm. So hiyo kitu ilikuwa toka utotoni au baada ya kukua ndo ukajifunza?
Na nilivyozungumzia ni utotoni.
Ni utotoni ndio ulikuwa unaenda unafanya hivi, ulikuwa unaandika.
Yeah, yani kwa mfano kwenye ma concert naandika muziki wangu, nachana, najirekodi, najisikiliza.
Mm. Mm. Hapo uko primary hapo.
Niko primary msikiza kina MC Ama, nini, nasikiliza, kusikiliza zile, kusikiliza kina Saleh Jabir kwa hapa Bongo, ndo Ice Ice Baby.
Mm. Mm.
Tum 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 tum. Ice Ice Baby. Sasa vile anapochana Kiswahili alafu nikisikiliza kina MC Ama mbele, nikanaona kumbe kumbe kuchana kama yaani tunaweza na sisi tunaimba.
Mm.
Si unajua yani napenda kuimba.
Mm.
Kwa hiyo nikajikuta tu nipo kwenye music.
Okay.
Mimi mwenyewe kusikiliza nyimbo hizo. Kwa sababu baadaye pia mablaza zetu kama unakuta Mawingu, wale kina Osman Chaidi wale mablaza, wanakufuata wanakuelekeza, wanakuambia dogo kaza unaweza, si unajua zile.
Mm.
Na nimekutana na mablaza tofauti ambao walikuwa kipindi kile kama kina Chief Ramso wa kwanza unit, wanakuambia dogo unaweza kaza hivyo.
Mm.
Kwa hiyo baadaye nikaja nikaenda nikakutana na mwanangu Temba. Temba, Mheshimiwa Temba.
Mm.
Tukaunda kundi letu Scrimmage,
La kwanza kabisa Skyman.
yeah, tukaona hii tuite Scrimmage kakinyamwe sana, Manduli, tukajiita Manduli.
Mm.
Manduli ndio shughuli hatari.
Manduli ile Manduli Mob ile ndio mmeianzisha ile.
Manduli Mob. Kwa mimi na Temba.
Mm.
Baadaye tukaja tukawa na dogo mwingine tena ije, lakini kwa sababu alikuwa yeye kwa UWP, hakukaa sana kwenye kundi. Tukawa mimi na Temba hivyo hivyo.
Mm.
Kwenda shule hiyo tulikuwa form 1 sasa.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo kuna maconcert ya mashule tofauti tofauti tunakutana, tuna perform pamoja nini nini.
Mm.
Ndio hapo baadaye inazaliwa Daz Nundaz.
Mm.
Yeah.
Ukaisaliti Manduli.
Hamna usaliti, mimi hadi leo ukiniambia mimi ni Manduli, mimi ni Daz Nundaz, mimi ni Tanzaniano.
Tanzaniano.
Sababu hivi vitu vyote ninaanzisha sababu mimi napenda umoja.
Mm.
Mimi sipendi kutengana tengana, yani unajua kuna ile mtu anasema mimi naweza kuliko wengine.
Mm.
Hiyo huwa haipo. Kwa sababu ingekuwepo hivyo basi du watu wasingekufa.
Mm.
Au sio? Aliye juu, yani aliye juu yuko juu.
Angebaki.
Ndio maana rusha jiwe tu litashuka.
Okay. Wakati mnaenda kufanya na Temba kundi, mlibahatika kurekodi ngoma yoyote?
Yeah.
Ngoma ipi ambayo mrekodi mkiwa na Temba?
Nirekodi kuna nyimbo
Mkiwa Manduli sasa.
Manduli Mob ilikuwa featuring South End.
Eh.
Ndivyo ilivyo binadamu, kupeta kwa zamu, kutesa kwa zamu, pata ufahamu. Ndivyo ilivyo binadamu, kupeta kwa zamu, kutesa kwa zamu, pata ufahamu. Kitambo. Chorus anapiga solo, mimi naimba na chana verse, nakuja Temba, bongo ilipi, akili hainipi hivyo.
Mm.
Yaani ni zamani, naweza kuzungumzia miaka 97.
Mm. Zamani. Mlirekodi ngoma ngapi mkiwa Manduli?
Manduli tulifanya hiyo, tukafanya na nyingine wanga wafe, wanga wafe, uchawi uishe, machizi tupepete tupete, wanga wafe, uchawi uishe, machizi tupepete tupete.
Eh.
Yaani kuzungumzia mambo sio watu wachawi wachawi, watu wanasema kuna uchawi, watu si itikadi za Uswahilini.
Hasa Temeke, tulivyokulia sisi.
Unakuta house mtani vile ka message ikawa hivyo.
Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo kuja kwa jitegemee sasa pale.
Sasa. Mm.
Niko mimi Pepe jitegemee na Temba naye ipo jitegemee.
Yes.
Daspi naye tuko naye Manduli ipo jitegemee.
Mm. Mm.
Na mimi sasa nimehama sasa Chang'ombe, Temeke, nishahamia Tabata.
Mm. Mm.
Kwa Tabata kule nimekutana tena na Daspi. Daspi bwana mkubwa alikuwa anajiita Kama unataka kuja home baby, home baby, anaelekeza kama mtu anataka kuja Tabata
Baby, kama unataka kuja home baby.
Sasa ndio tulikuwa tukaa kundi lile pale shule, ndio kama Manduli, kina Kisoki, na wengine wako jeshini, washikaji wengine tulikuwa na mobu ya pale jitegemee, akajiteute au nini.
Mm. Sasa.
Kwa hiyo Feruzi anatoka zake Makongo na kina Critic nani wananukia kule, mimi natoka kule sometimes nakuja tunakutana Mwenge pale, tunafanya ma freestyle nini, tukakubaliana tukajiona yani mimi nikaona kina Feruzi nao mbona hawa wanangu wakali hawa nao wanaweza, ngoja tufanye kitu, si unajua wanangu tuweze tukafanya dongo.
Mm. Hii chemistry.
Tukaeni tumeke tusimameni kama Daz Nundaz. Feruzi ndo aliongea hicho kitu, umeona?
Mm.
Poa, alikuwa anasimama kama Daz Nundaz, tukasimama. Ndio mwaka 98 tunaenda kurekodi track ya Maji ya Shingo, ndio iliyotutoa Daz Nundaz.
Maji ya shingo, maji ya shingo.
Yeah. Maji ya shingo yamenifika mwana mkiwa. Sasa hiyo ni remix, lakini ya mwanzo yenyewe ilikuwa nakwambia maji ya shingo yamenifika mwana mkiwa, sisi siambiwi la kutamkiwa, jela ni kitu gani?
Tupe hiyo track hiyo. Yeah.
Takwenda nitaachiwa, kama vikesi mbuzi vingi nishasingiziwa, mbele kiza kimetanda, sio ni njia, mbele kiza kimetanda, sio ni njia, nipo njia panda, mi sio ni kimbilio, moyo wenye vidonda sasa unanienda mbio, nimeshazama kwenye tabaka la matatizo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa naimba message wanakuzungumzia, ukiangalia maisha ya kipindi kile, watu wengi yani, kwa sababu unajua utandawazi ulikuwa bado haujakuwa na nini. Kwa hiyo mambo haya ya kufichua kusema labda watoto wananyanyaswa au nini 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 ilikuwa sio sana kama sasa hivi. Unajua mtoto akinyanyasika kidogo ni rahisi watu kujua, kuna mitandao na nini, tofauti na zamani.
Masimu hizi watu wanarekodi tu.
Kwa hiyo sisi tumefikisha message kupitia music, kama ndio maana nikwambia muziki wetu wangu mimi special, mimi ukiona mimi nashiriki kwenye hiyo nyimbo au huo muziki, sababu kujua au kama uburudishi unaelimisha, ila una unite pia na una make peace, lakini sio matusi na vitu vingine.
Sasa.
Yeah.
Poa sana. Track ya kwanza kwa kuingia studio rasmi ukaachia ngoma ukasema hii inanipeleka mjini, ama ile ambayo ilianza sasa kutambulisha watu kaanza kumfahamu David Nyika kama Daz Baba, ilikuwa ni track gani?
Kama solo artist au kama solo artist naweza kuzungumzia, tukiachana na hizo zilizokuambia kutoka 90 na ngapi hizo za makundi
Kama solo? Yes, yani hizo
ambazo nilifanya na washikaji kina Temba na kina Solo labda kina
Kabla ya hapo ulikuwa hujafanya solo artist kabla ya kufanya na Manduli?
mimi nilipoanza tulianza tu Manduli.
Okay.
Tulianza kuungana na mwanangu Temba, nilikuwa ndio peke yangu lakini sikurekodi. Nilikuwa naenda tu kuchana lakini sikurekodi.
Okay. So track ambayo ikutambulisha sasa Daz Baba, achana na ukiwa na kundi, ukiachana na ukiwa solo.
Yeah, track iliyonitambulisha mimi kama Daz Baba ni Why, ambayo nilifanya na Mangwea.
Na Ngwea.
Yeah.
Okay.
Daz Baba nishakuwa mtu mzima mi, sasa nahitaji mrembo wa kuishi nami, kuzaa na kulea watoto nami, kwenye shida na raha vumilie nami, asinifanyie kama barua, kasababisha njaribu kujiua, anipe mapenzi nimpe mapenzi, naye aya enzi asinifanyie.
Sawa sawa. Nashukuru kumpata.
Yeah, kwa hiyo ni track ambayo ilinitambulisha mimi. Why?
Tunarudi sasa hapa. Ndio patamu sana, nilikuwa napata amani. Kwenye wife ulileta reference ya barua, si ndio?
Yeah.
Kwa maana ya barua ambayo mlifanya kama kundi, si ndio?
Ilianza kutoka kwenye kundi yeah.
So, tuseme ulianza kwanza kufahamika kwenye kundi kwa track gani?
Kwenye kundi ya. Maji ya Shingo, si nimeshakwambia hapa.
Maji ya Shingo ikapata
Tumeanza Daz Nundaz kama Daz Nundaz, tumerekodi, tumefahamika wote kwa track ya Maji ya Shingo.
shingo, ikawatambulisha Daz Nundaz.
Ikaja Kamanda, ikaja Barua, track hizo tatu.
Sawa. Kwenye barua ulipiga verse gani?
Verse ya kwanza.
Tukumbushe brother ile verse.
Vipi mchizi wangu bwana, naona umesizi, unaonekana kama moyoni una majonzi, au dili zako leo haziendi sawa, jinsi unavyoonekana kama umepagawa. Niambie ili nielewe, ili namie nisipagawe, kwani tangu nimefika na kuona umepuuza. Hebu niambie kitu gani unachowaza, sema basi, nini kinachokusumbua
Sema niambie basi, niambie basi, au kuna mekugasi.
mtu kimekugasi. Kacha wangu Feruzi anaendelea.
Mwanao sana Feruzi.
Reality. Yeah.
Kaka.
Reality.
Tasema mimi. Basi tuendelee, tuendelee.
Utasema yote mwenyewe. Mimi ni moja kwa moja.
Kwenye barua ile idea ilitoka wapi? Because ilikuwa ni kuifanya kama unajua kuna kitu kikiona kwa mtu mmoja unaweza ukasema yake ni wazo la mtu kasimama
Yani hilo wazo lilikuwa tumelipata kuna siku tuko Ubungo pale. Ukawa tuliona kuna kero fulani hizi, ilikuwa sijui mambo ya gari yale, sijui kwa kitu gani, nakumbuka kitu kama hicho. Sasa mbona issue kama hizi serikali haiangalii namna gani? Nikawa naongea mimi na Feruzi. Mimi serikali inabidi kuandikia barua. Unajua hii? Kuandikia barua kwa mfumo hata wa nyimbo nini nini. Kakaa hivyo tunafikiria fikiria hivyo. Ile wazo likamfikia hadi critic. Critic akasema barua, bonge la idea.
Tengenezeni hiyo, tengeneze ikiwa mapenzi hiyo itakuwa kali. Ndio tukaweza kufanya idea ile pale ya barua.
Okay. Kwa hiyo Critic ndio kuja akachange the idea. Idea ilipatikana kwa wewe na Feruz, lakini Critic ilivyokuja kwenye kundi, wanangu hii tukipeleka huko ndo itanoga, na ikawa kweli sana.
Akaichanganua. Yeah, Critic akaja kama implement. Huko itakuwa unyama. Ikawa OG. Yeah.
Album ya kwanza ndio Maji ya Shingo, Kamanda Daz Nundaz, ambao ndio Maji ya Shingo ilikuwa ndani.
Album ya kwanza inaitwa Kamanda ya Daz Nundaz. Yeah. Yeah, kuzungumzia album ya Kamanda ina maana kuna Kamanda nyimbo, Maji ya Shingo, Barua, Shuka Rhymes, Matatizo, Nitafanya Nini Sasa, Kioo, track kama 8 hivi na outro na intro, kwa hiyo kwa vitu kama 10 pekee.
Ndio vilikuwa ndani. I say, moja kati ya vitu ambavyo Daz Nundaz walikuwa wanasifiwa navyo ni uwezo wa kuimba na kurap same time.
Yeah. Yeah man.
Kitu ambacho watu wengi ni kigumu sana kwao,
Yeah.
ndio hususan ni muziki wa sasa.
Yeah. Si.
Ni watu tumejitanabaisha kwamba mi kama nachana ninachana tu, mi kama ninaimba ninaimba, siwezi kurap.
Yeah.
Lakini Daz alikuwa akichanganya ile kitu na flow yake na kuwa tamu sana.
Yeah.
Baada ya Barua, ikasikika Kamanda pia.
Kamanda ilianza ndio ikaja Barua.
Kamanda, yes, ilianza Kamanda ikafuata Barua.
Yaani kutoka Maji ya Shingo ikaja Kamanda afu ndio ikaja Barua.
Kamanda. Idea ya Kamanda ilikuwaje?
Idea bwana hizi zimepatikana katika mazingira hayo nilikuwa nakujaribu kuelekeza, tunakuwa pamoja. Kwa sababu mimi siwezi kusema eti fulani ndo ametoa idea au mimi nimetoa huyo. Zile zinapatikana katika mpo mob pale, mnazungumza na hivi, mnapata melody. Kwa hiyo tulikuwa tunatembea nafikiri na Feruzi huyu na mimi. Kwa hiyo kuna melody fulani. No, hiyo ni nyimbo nyingine. Kamanda ni maskani. Yeah. Na mtu alianzisha melody alikuwa ni Feruzi, ameanzisha melody. Ta ta. Kwa tunaitengenezea tengenezea maneno, baadaye tukatengeneza, tukasema tuandike nyimbo fulani serious, na kwa sababu ni mimi nilikuwa na mawazo nikiangalia kipindi kile, alafu Nyerere ametoka kufariki na nini,
Kwani 99 ile?
98 kuja 99.
99.
Hapo nyimbo tumerekodi, yaani 99, 98 Maji ya Shingo, 99.
99. Yeah.
Kwa 99. Nyerere, nakumbuka Nyerere alikuwa ametoka kitu kama hicho, kuna msiba kama huo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikafikiria vile vitu na nini, na tukajaribu kurelate kusema bana, katika maisha kuna hatua moja kuzaliwa, ya pili utaishi, ya tatu utakufa. Kwa hiyo lazima tuandike kitu message fulani kuwashtua watu wawe aware kuna Mungu, kuwe kuna hofu kwamba unajua kuna kufa, kwa hiyo ukumbuke hata kuna Mungu pia.
Sawa sawa.
Yeah, ndio ilikuwa lengo letu kubwa, ilikuwa ni hiyo.
Unajisikiaje mpaka leo inabaki kusimama kama miongoni mwa nyimbo bora ambazo leo ukitokea msiba yoyote mtu maarufu lazima usikie Kamanda inapiga?
Yeah.